Auditeurs et téléspectateurs de la RTNC, bienvenue sur votre émission, notre émission Famille Debout. Famille Debout vous présentera une sous-thématique de divorce sur les inconvénients et les avantages de divorce. Cette thématique tire son origine dans le livre de Matthieu 19, 3 jusqu'à 9 et 1 Corinthiens chapitre 7, 10 jusqu'à 11. Je ne serai pas seule dans cette thématique, je serai accompagnée de Monsieur le pasteur Alain Bahati, Monsieur Shehe Ramazani Kibonge, serviteur à la communauté musulmane de Bukavu, et Madame Liliane Bintou, étudiante à l'UCB en faculté de médecine. Bonjour Monsieur le pasteur Alain Bahati et bienvenue. Bonjour Shehe Ramazani Kibonge.
Bonjour, madame. Bonjour, madame.
Bonjour Madame Liliane Bintou, bienvenue dans cette thématique. Matthieu 19, versets 3 à 9 dit ceci. Les pharisiens l'abordèrent et dirent pour l'éprouver, est-il permis à un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque? Il répondit, n'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, fit l'homme et la femme, et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Pourquoi donc, lui dirent-ils, Moïse a-t-il prescrit de donner à la femme une lettre de divorce et de la répudier? Il est répondu, c'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a permis de répudier vos femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi. Mais je vous dis que celui qui répudie sa femme, sauf pour l'infidélité, et qui en épouse une autre, commet un adultère. 1 Corinthiens chapitre 7, versets 10 à 11 dit ceci. À ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Si elle est séparée, qu'elle demeure sans se marier ou qu'elle se réconcilie avec son mari, et que le mari ne répudie point sa femme. Pasteur Alain, sijue kama una neno, karibu. Tuko tunazungumzia les inconvénients et les avantages des divorces. Ujisikie huru kama utaongea Mkiswahili, kama Mfrancais, karibu.
Okay, tunashukuru sana Mama Hortense kwa mwaliko katika kipindi hiki kuhusu jamaa. Mimi ni Pastor Alain Samuel Bahati na kuwa mchungaji kwa makanisa za Transformation Church hapa Bukavu na Kongo mzima. Tunashukuru sana kwa hii kipindi kuhusu divorce au matengano au talaka kwa Swahili ingine. Tunasikia sawa kama vile Wakristo, sababu nimeshukuru sababu tuko tunataka kwamba hii kipindi kisaidie watu. Jamaa nyingi kwa hii wakati ziko na matatizo makubwa, na Mungu awabariki ninyi ambao mumefanya kipindi hiki kwa kusaidia jamaa letu na jamii letu, kwa sababu jamii haliwezi kuwa bila jamaa, na ndio maana tunashukuru kwa hii nafasi mumetupa na kutupatia kauli. Naona umefanya vizuri, tunakuwa na shehe kweli kabisa, dini zote mbili zinakuwa represente, ulifanya vizuri. Sisi kwetu wa Kristo, kwa masomo ambayo tumejifunza kuhusu ndoa katika Mathayo sura 19 mstari wa 3 hadi 9, Yesu haruhusu divorce, kama vile wamesema kwamba mazuri yake na mabaya yake. Yesu alionyesha kwamba kwa ugumu wa watu ilifanya kwamba aseme kwamba ndiyo ninaruhusu divorce, lakini conditionnellement, akaiweka shurti, akasema mbele havikukuwa vile, kwa sababu kwa Agano la Kale Musa yeye aliruhusu talaka, lakini Mungu Yesu yeye aliporudi kwa Agano Jipya hakuruhusu talaka.
Na kwa sasa kufatana na hali gisi iko inaendelea, watu wameikamata kama kawaida, watu wameiona kama kuoa, kuolewa, kuachana. Lakini mimi kama vile mtumishi wa Mungu ninajua kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na hakuna divorce. Katika Malaki sura 2 mstari wake wa 16, Mungu anachukia matengano. Mungu anasema kwamba hafurahie matengano, na ndio maana na mimi siwezi ruhusu matengano, maana iko na matatizo makubwa. Kiroho kwanza unajitenga na Mungu, kimwili msosiete namo inadestabilize mambo mengi, kwa sababu mtu akiachana na mwingine vitu vyote vinaharibika. Hata kama mtu anaweza jiona kama anaenea, lakini wakati umekuwa sekuwe katika ndoa, kila kitu kinaharibika. Selon mie ninasema kwamba selon neno la Mungu, hapana selon mie, lakini kufuatana na neno la Mungu mimi nimeona kwamba ndoa haipaswi, watu hawawezi achana sawa sawa na neno la Mungu, na tuwezi apuye wale watu, lakini ndoa mimi selon mie kufuatana na gisi niliona hii kipindi na hii somo ambalo tulikuwa nayo juu ya matatizo ya kuachana, nilikutana kwamba watu wanapata magumu kwa sababu tuna rate vitu vya mingi. Mie kwangu nikajua kwamba kiroho kwanza tunaasi sheria ya Mungu, ya pili katika societe tunaharibisha vitu vingi, kwa sababu education de base ya wengi imeharibika kwa sababu ya ile kuachana ya watu. Asante kwa sababu ninajua kwamba hii kipindi kitafanya wale wenzetu ambao wangali wataoa na wale walishakuwa katika ndoa wajua kama ndoa ni engagement yenye haina mwisho mpaka kifo kitutenganishe, selon Biblia.
Asante pasteur. Bon, tunashukuru kwa argument avancé. Na kweli Yesu anakataza wala hakuencourager divorce katika maandiko, kama vile tulisoma mwa hii shairi ya Mathayo 19 verse yake ya 3 na kushuka. Lakini kama tunasoma hapa ku verse ya 9, mais je vous dis que celui qui répudie sa femme, sauf pour l'infidélité, et qui en épouse une autre commet un adultère. Maana d'une part Yesu alionyesha kama inawezekana bafukuze mwanamke juu ya ukahaba kama infidelite, juu ya kukosa uaminifu. Na Yesu anasema inaweza tokea ile jambo inafika, anaweza kufukuziwa, lakini mwanaume haruhusiwe tena kuoa mwanamke. Sasa swali ni hili pasteur, wakati wanandoa wanafika mu hali ya kuachana kulingana na hii verse, alikutaniwa swate mwanamke alikutaniwa na mwingine bwana, au bibi alikutana bwana yake na mwingine mwanamke mchumba yake, analomba mimi sitaki, sitaki, sitaki tena ndoa. Matokeo gani inaweza kuonekana mahali kwa jambo hilo?
Asante sana kwa swali. Kufatana na hii swali mimi niliona kwamba Yesu naye kusema kwamba juu ya ile uzinifu, nilikutana kwamba kuko magumu, lakini kwa Wakristo sisi tunasema kwamba hakuna jambo lenye alisamehe wake, na ile njoo yenye tulikuwa tunasema kwamba ile watu wote wenyewe walifanya vile, kwa sababu kwanza kuko condition ya kusema kwamba ukiachana na ule mwanamke usio wake wala usiole wake, na viko vigumu kwamba mtu aishi célibataire kwa miaka yote, utakuwa hawezi weza maisha wewe peke. Sasa ndio mimi niliona kwamba Mungu alisema indirectement, kwa sababu iko nguvu kwamba mtu akwambie kama usio wake tena, na uko na mwili na unaweza kuwa na mahitaji mengine, itakuwa vigumu. Lakini mimi wazo langu nilikuwa nasema kwamba kuko hatari kwa sababu kuachana. Lakini mimi kwa kuachana niligundua kitu kimoja kusema kwamba je, ndoa zote zenye zinabarikiwa ni zinajulikana na Mungu, wala kuna ndoa zingine zenye zimetengenezwa na watu kwa sababu ya mafaida fulani? Kwa sababu kuna ndoa zingine mtu ameolewa sababu ya intérêt, ya faida fulani, na mtu ameoa kwa faida fulani. Ndio maana inabidi pia kujua hii kubomoka kwa ndoa, tujue msingi wake, kwa sababu kuna ndoa zenye tunaita ndoa, lakini mbele za Mungu, Mungu anaona moyo, anaona huyu alipenda huyu mwanamke kwa sababu anaweza pata faida kwake, na zile faida zikikosekana, ile ndoa itakuwa na magumu. Na huyu mwanamke alipenda huyu bwana kwa faida fulani. Sasa ndio maana tunapaswa kusema kama tukisema divorce, tukuwa tunachunguza pia kujua msingi wa ile ndoa yao Ilianzia wapi na kwa nini walijenga kwa msingi gani anemo, kujua hii ndoa eske ilikuwa bénie, ilikuwa ya Mungu wala ni ndoa zenyewe walitengeneza, kwa sababu watu wanaweza tengeneza ndoa na inaleta madhara pale mbele. Ndio maana nimetaka wenzetu nao, unajua, watachangia na wengine wanaotusikia nao watachangia kujua kwamba wakuwa wana vérifier, tusikuwe tu tunasema ndoa iliachana, lakini tujue misingi ya ile ndoa, njo tujue kucondamner wala kujua kama hii ndoa kweli imekubaliwa na Mungu wala haikukubaliwa na Mungu.
Asante Pasteur Alain. Tusikie basi bwana Shehe naye kwa dini ya Kiislamu, wakati wanandoa wanaachana, kama vile tulivyofundishwa juma lililopita na Maitre David Bisharwa ambaye tulianzisha naye kipindi kya divorce. Tulianzisha mada inayosema juu ya divorce, tukaona ma condition d'obtention ya divorce, tukaona les effets de divorce, na leo tuko tunaona les inconvénients et les avantages de divorce. Sasa bwana Shehe, inafika wakati juge anaprononce divorce kwa wanandoa, matokeo gani yenye tunaweza kusaidiamo bebiko wanatufata ku RTNC kusudi baponye ndoa zao, wangali banaishi saa hii bibi na bwana munyumba, maybe balikuwa na mpango ya kubomola ndoa yao kusudi waachane. Unaweza kuwashauria je kulingana na matokeo mabaya ya divorce ama talaka?
Asante sana mama journaliste kunipatia nafasi kama hii. Kwanza mimi ni Sheikh Ramazani Kibonge ambao ni moja miongoni mwa mashehe hapa katika mjini Bukavu. Ugumu wa kwanza inapatikana ndugu zangu ni kukata hiyo huduma ambao mwanaume alikuwa akimhudumia mwanamke. Sasa yafikia yule mwanaume anamwacha yule mwanamke, ile huduma inakuwa inakatika. Yani yale ambao mwanaume alikuwa akimgharamia yule mwanamke, bila shaka yule mwanamke wakati wanapokuwa kiachana na ule mwanaume ambao alikuwa akipendana naye hatopata tena hiyo huduma. Lakini sheria ya dini ya tukufu ya Kiislamu haikumwacha mwanamke hivyo. Sheria ilimpangia mwanamke, sasa huyu tayari anafikia kuachana pamoja na mume wake, itakuwa namna gani? Kuna kitu ambacho inaitwa kinua mgongo. Kinua mgongo ndiyo nini? Yani ni decompte final, kwa sababu yule mwanamke tayari anaenda yeye kuangalia namna ya kufanya maisha yake. Huenda katika kwenda kwa yule mwanamke atakuwa na baadhi ya watoto ambao atakayekuwa nao, na mwanaume atabakia na baadhi ya watoto. Sasa ile kinua mgongo ni pesa fulani ambao mwanamume atampatia yule mwanamke, kwa sababu asisahau Margia anamwacha, waachane na ule mwanamke kwa wema, sio adui yake moja kwa moja, lazima mwache kwa wema, kwa sababu alizaa naye, kwa sababu kuna yale mazuri ambao aliyemfanzia pamoja na mabaya alifanya, kuna mazuri ingine ambao yule mwanamke aliyemfanzia. Kwa yale mazuri lazima ampatie ile kiinua mgongo ambayo ni decompte final, ambaye itakayemsaidia yeye kwa ajili ya kuangalia namna ya kuishi na wale watoto. Faida yake ambayo atakayepata ni ile decompte final, ile pesa kidogo ambao mwanaume aliyempatia kuangalia namna atakavyoishi nayo kutokana na maisha yake ambayo atakayeishi na ule mwanamke. Hiyo pesa ambayo atakayepewa, kama alikuwa hajue kufanya komersa, ile pesa itafikia itamalizika, ataendelea kupata tu matatizo na shida ya aina mbalimbali. Ama kuhusu faida juu ya watoto ambao watakayepata, bila shaka wakati watoto wanapokuwa wakibakia, ima wao upande wa mama au upande wa baba, wale watoto les enfants d'abord, lazima kuangalia namna gani ya kuwagharamia wale watoto. Tupende tusipopenda, wale watoto lazima wagharamiwe kuanzia katika utoto wao ambao wao walivyokuwa, lazima kuwafundisha wale watoto wasome masomo mpaka watakapofikia kiasi ambao wale watoto wanaanza kujitegemea wenyewe, wanakuwa katika umri ambao imeshakuwa tayari imesha evoluer. Na ndio kwa maana tulipozungumzia habari ya divorce ni sheria, lakini ni jambo ambalo inaitikisa kiti ya enzi ya Mungu.
Asante bwana Shehe, mimi naona unagusia sana maavantage vizuri vya ndoa kuvunjika, na umegusia habari za kugawanya mali katika jamaa. Inawezekana hawa wanandoa hawakuwa na mali yoyote ile, na bibi atafanya buchuruzi na nini? Bwana Shehe, inawezekana wanandoa hawana mali, samwa biko na nyumba moya wala habana nyumba, walikuwa wapangai. Avantage gani inaweza kuwa pale?
Ikiwa wale wanandoa wanajikuta sasa wao wanaachana, hawana mali, kwa hiyo lazima kujua mambo ya mali inakuwa ni mambo ya Mungu. Yeye hatompatia kitu ambacho hana. Mtu anapopana kitu anapana kitu ambacho iko nacho. Kwa hiyo ikiwa ule bwana harusi ambao ule bwana hana kitu, itabidi yule mwanamke akubali matokeo.
Asante bwana Shehe. Kuna wengi ambao wanaunga ndoa, anavize mali ya bwana, najua huyu bwana iko na frank, haingie mubunyumba juu ajenge, lakini anaingia mubunyumba juu abebe mali, na atatafuta kisababu nyuma ya mwaka moya, nyuma ya miaka 2 analomba divorce. Sababu anajua huyu bwana iko na pesa na sana wakati tunagabulana mali antuka ndajiretrouver mu maisha, naanze na Dubai, anaingia mundoa iko na makali kila kwenda Dubai, kwenda Chine kusudi ajipate. Na ndoa kama na hiyo, kama vile Pastor Ale alieleza hapo mbele, sio ndoa iliyobarikiwa kanisani ndiyo ndoa. Tunakushauri, kipindi hiki kinakuja kwako kukushauria kwamba tusiingie mundoa sababu ya intérêt fulani. Tunaingia mundoa ni sababu tujenge, ni sababu tusaidiane, sababu mke amekuja kusudi awe msaidizi wa mume na kadhalika. Bwana naye awe msaidizi ama mpende mke wake na waishi pamoja, wajenge société. Kila kinachotendeka katika jamaa kinagusa société yetu ama jamii yetu. Aksanti bwana Shehe, na tunaelekea kwa mama Liliane Bintu ambaye ni étudiante ku faculté ya médecine ku ICB. Mama Liliane, unaweza kutueleza wakati wanandoa wanaachana kunakuwa ma inconvénients gani kama vile wanandoa ama inconvénient kwa wale watoto ambao wameachiwa wanaanza kuishi maisha yenyewe hawaikale pamoja na wazazi wao, matokeo gani kulingana na masomo ya kiafya? Pengine unaweza kutuambia kuko magonjwa fulani yanaweza kujitokeza, pengine kuko avantage fulani kiafya. Karibu mama Liliane.
Kwa kweli imekuwa shida sana ambayo tumekuta kwenye société kupitia shida ya divorce kwa wana harusi, na après divorce kumekuwa magonjwa ya kila aina ambayo tumekuta kwa wale wana harusi, bibi harusi na bwana harusi, na tutawaelezea mtufuate ili na nyie ile jambo isiwafikie tena kesho. Les différentes maladies tunaita sont des facteurs, tutasema mafacteurs favorisants ya ou maconséquences ya divorce ambayo watu wanaomba. Huko maladie mentale, tunaweza ita wendawazimu, watu bibi harusi ama bwana harusi anaweza pata magonjwa ya kichwa, maladie mentale. Kunakuwa magonjwa ya AVC. AVC tunaita iko accident vasculo cerebral. Kunakuwa magonjwa mengine ambayo yanapatikana, kunakuwa diabetes, ile magonjwa ya kisukari, kunakuwa frigidité, kunakuwa maladie sexuellement transmissible, ni kosakisi vile mnaita syphilis, blénorragie, ya magonjwa iko mingi, na VIH sida sont des maladies sexuellement transmissibles ambayo wanandoa wamepata wakati wamekuwa wameshapewa ile divorce. Kunakuwa ingine tena shida yenyewe inapatikana, impuissance sexuelle. Wanandoa wengi ambao wameachana, ikiwa alikuwa anapenda mwenzake sana, wakati anakuwa tutaita iko sagisi déception, inaweza créer nayo ile impuissance sexuelle chez les couples, chez les conjoints, donc kwenye bibi harusi au bwana harusi, iko macauses ya ile maladie yenyewe tunapata tunakuta kwa wale watu ambao wamepewa divorce. Mais moi je vais dire les effets ya ma divorce chez les enfants. Nous allons commencer d'abord chez les enfants.
Puisque sont les enfants benye biko victime kwa hii maproblème yetu ya divorce. C'est les enfants qui sont les personnes les plus affectées kwa hii mambo ya divorce, na tutapenda tusaidie watu kusema wasaidie watoto wakati wako wanaomba divorce, wajue maconséquences ambayo itatokea itakuwa ni nini. Kuko kwanza déséquilibre social. Watoto ambao wamewachiwa ni watu ambao wanakuwa na baridi, hawawezi comprendre. Ni watoto wenyewe wiko kwanza traumatisés.
Niko traumatisé.
Les enfants sont vraiment affectés moralement, physiquement. Bon, absentéisme scolaire, hata nenda kwa masomo voire abandon. Ni mtoto mwenyewe alikuwa alishazoea kuishi na baba, alikuwa amezoea kuishi na mama, lakini wakati wazazi wameachana, hata kwenye masomo utaona kama mtoto anakuwa saa mwenyewe iko dépaysé, iko na baridi, hataweza masomo.
Na hataweza masomo.
L'enfant n'est pas concentré, il est traumatisé moralement, nani système nerveux yake donc haifonctionne normalement.
Mama Liliana anaweza kosa, anakosa upendo kwa wenzao wa masomo.
Oui.
Maki environnement yake iko affecté aussi kwa ile comportement mtoto. Na
Parmi les maeffets, les enfants sont vraiment exposés par beaucoup de maladies. Maladies ziko za mingi sana juu wakati mtoto hakuaishi na papa ama na mama, kuko maladies zenye zinatakaka watoto, ile nayo iko parmi mafacteur ya maconséquences ya madivorce, ma mauvais esprit.
sikukate kauli mama Liliane.
Oui.
Unakutana wakati mwingine mtoto anaanza développer magonjwa ya estomac, chwele kuwaza sana, wala tension.
Ah, ndiyo kichwa kuluma. Ah, oui.
Unajiuliza mtoto mineur ashakuwa na matension ae, kumbe ile kuachiwa ya baba na mama,
Ah, oui. C'est vrai ça. Na ile déprivation des mœurs, bon, ni wakati mtoto hakuna suivi, ile comportement tunasema ni comportement ya mtoto yenye tunaweza sema iko nini, haweze kujichunga, hakuna mtu mwenye anamsurveiller à n'importe quel moment. Kama mtoto iko kunyumba hana mtu wa kumsurveiller, anaweza kuwa violé, na ile ni makazi yenyewe zinapatikana.
wala najipendre kujitundika, ile yote ni mablessure zenye zinamsumbua mle ndani.
Ah, oui. Oui. Ah, bon, mauvaise éducation, puisque hautasema kama mtoto mwenyewe baparents benye baliachana hana kwanza éducation de base, éducation yake itakuwa ratée puisque harecevoir éducation ya papa, harecevoir éducation ya mama, et ça crée un problème chez les hommes.
Atakuwa impoli ya papa na mama.
Kuko yenye tunaita,
Excusez mama Liliane, des fois nakutana batoto wanakuwa ba agressif mu communauté, mu société, bengine wanaenda mu barabara njo banaita bashege.
oui, les enfants de la rue.
Eske ni juu batoto bazazi baliachana? Mara mingi bashege yuko mbarabara ni juu bazazi baliachana njo wanajikutana mbarabara wala je?
Oui, là je peux dire, les enfants d'abord sont traumatisés. Il y a instabilité. Les enfants ne sont pas stables. Njo ile yenye tulisema absentéisme scolaire, les enfants sont vraiment abandonnés.
Ndio.
Na ile affection, biko na manque d'affection. Na biko délaissé, so, donc abandon, utaona mtoto anaenda juu atafute peut-être chakula, ajitafute comment vivre. Alors hana mtu wa kumusupporter au wa kumusaidia, anaenda mkiwanja juu angalie gisi atakula, angalie gisi ya kupata quelque chose yenye iko nayo besoin. Ça je peux dire.
Ndio nakutana najiexpose mu donc mu impudicité juu ya nini?
Ah oui.
Samwa iko na besoin ya chakula, hapate kisi ya kupata chakula, na naona moyen yenye itamsaidia kupata chakula, aende atembee na wanaume.
Oui.
Ile saa na contrôle, atatembea na baba donc baba mwanashinda anashinda babake miaka, anaweza kutembea na n'importe qui na anajiexpose mu magonjwa.
Oui, ile tunaita déprivation des mœurs. Bon, chez les hommes tunaweza sema kuko kwanza vagabondage sexuel. C'est un homme mwenye tunaweza ita iko électron libre. Un homme incontrôlable. Atafanya vya anajisikia juu ya kufanya plaisir yake. Donc hachagule tena ase huyu au huyu, alishakuwa kwanza déçu. Alors atapenda afanye venye anajisikia. Alors ina créé ile vagabondage sexuel. Kuko tena irresponsabilité chez les hommes. Les hommes benye biko divorcés souvent, la plupart des cas tutakuta kuko irresponsabilité.
Il y a aussi l'alcoolisme. Ni batu benye biko na problème mental, iko affecté moralement, atapenda anze kuwa nakunywa pombe juu ya kusema qu'il s'enivre, pour se dépasser.
Ajidepase.
Ah oui, alors ile na créé aussi problème, c'est parmi les facteurs zenye ziko ya ma effet secondaire.
Ina créer problème même kusante sana, kunywa pombe vile akukula juu ana mwanamke watampigia chakula, anakunywa pombe bila kukula, ina créer magonjwa mule ndani.
Oui.
Au fur et à mesure unakunywa vile kwa kujidépasser, kwa kujiconsoler vya vile.
Oui. Chez la femme aussi tunaweza sema prostitution. Surtout les femmes benye biko divorcé banajilancer sana ku prostitution. Juu pale naye, comme nous venons de dire, sont les femmes qui sont vraiment incontrôlées. Hauta hangaike tena na kitu. Alors pour que kama iko na mtoto ou bien anapenda apparaître, hana mtu mwenye anamusaidia, il faut aende kufanya kimalaya juu apate franka, juu afanane fulani vile. Na oui, na dépression chez les femmes vraiment ina créé dépression na déséquilibre social.
Asante mama Liliane, muda ni muda kunako RTNC, sasa tuzinakwisha kabisa. Tunawashukuru kwa kurépondre kwa aliko letu. Tunaona kama ma inconvénients ziko za mingi kuliko ma avantage. Kipindi hiki hakiencourager divorce, hakiencourager talaka, hakiencourager watu kuachana, lakini kinakuja kwenu kusudi jamaa ziboreshwe, jamaa ziendelee kwa amani, zikae kwa upendo, kwa umoja, alafu société yetu ikuwe société ya maendeleo, société ya amani, société kwa tutapata ba futur cadre. Tunasikia kama batoto ndio biko plus touché mwa hii affaire ya divorce. Watoto wengi kabisa wanakuwa affectés, or watoto njo société yetu ya kesho. Vraiment tujue tuseme nini. Tunashukuru kwa kurépondre kwa hii aliko. Basi neno la mwisho bwana Shehe, sasa zinapita kwa 30 secondes tu, neno la mwisho.
Yaani nyinyi wamama ambao muko naomba madivorce, lazima murudie kwa Mungu, kwa sababu hii dunia hamna kitu ambao Mungu anaikimbilia dunia. Wangapi walikimbizana na dunia, lakini dunia waliacha. Kwa hiyo unapowahi kimbilia divorce, kwanza kumbuka uko na watoto wako ambao watateseka, na usizanie mama mwingine ambao ule bwana wako ataoa. Mama wa kambo sio mama yule mama, hata kamata watoto wako kama vile we mwenyewe mwenye watoto uliye wakamata.
Bwana Pasteur Alain, ulidécourager sana kumwanzo talaka ama divorce, na sio kama unaweza sema basi tukifupi kama kunakuwa avantage kwa wale ambao wanaachana, juu kuko dada mwenye anaweza anguka kubwana mweko divorce na nashukuru Mungu amepata ndoa. Unasema je?
Asante sana kwa hii kipindi, sababu nimeona hii kipindi kinakuja kusaidia jamaa letu, hasa zaidi hapa mjini Bukavu tuna matatizo, lakini Mungu awabariki nyinyi ambao mumepata ufunuo hili kwa ajili ya kusaidia wale ambao bado hawajakuwa katika hii mambo ya kuachana wala wako na mpango. Mimi kwa avantage labda juu ulizala katika ile jamaa, wale watoto ndio avantage ninaona, lakini mengine yote sione avantage kwa sababu divorce inasekwa kila mtu, ina divise. Hata kama utakuwa shujaa, hakuna shujaa. Base ya mtu ni jamaa lake. Jamaa lake likikuwa détruit, na wewe unakuwa détruit. Même si kusema kwamba ulikuwa na maono ya kwenda mbali, wakisha kutikisa jamii lako, hakuna vyenye unaweza réaliser. Unajua kama unarudia nyuma. Sasa nimedécourager jamaa na wale wote wanaweza taka kwamba wadivorce wala waachane. Nimeona kwamba kuko matatizo, na hata sio watoto tu, na wewe mwanaume na mwanamke hautapataka amani, kwa sababu unaweza wacha huyu, lakini yule ambaye utawazia kama utapata atakuwa mgumu kuliko ule uliacha. Ndio maana nimekushauria kwamba kuliko uendo uanze tena maisha, unakimbia mvua, unasema kwamba utaikimbia mvua, unaenda mulaki na unabakia pale kwenyewe Mungu amekuwezesha na kuvumiliana na kusameana, hiyo ndio inaojenga ndoa.
Asante bwana Pasteur Alain na mama Liliane, neno la mwisho.
Ok, mie nita conseiller wa spectateur wetu kuacha divorce. Vraiment tunainsiste bale wenye biko banafanya ma initiative ya kulomba divorce, moi je les décourage.
Puisque divorce na créé pauvreté dans la société, c'est ce que je peux dire.
Divorce na créer pauvreté dans la société, na watu wanaishi mu maconflits, mafamille yote mbili ya bibi na bwana banaishi mu maconflits éternel, itaji répercuter ku batoto. Basi muda ni muda, tunashukuru kwa siku ya leo. Kilikuwa kipindi kenu Amka Jamaa, Amka Jamaa ambao kilitolewa kwenu nami Hortense Fura Birato. Pasteur Alain alikuwa akitusindikiza katika mada hii. Sheikh Ramazani vile vile alitusindikiza katika kipindi hiki, naye Bi Liliane Bintu alikuwa akitusindikiza katika kipindi hiki, ambao tunasema kwenu shukrani. RTNC na washukuru, tunashukuru ufundi wa mitambo, yani Bwami Vincent kutupeperusha tena, na Mungu awabariki. Bye bye.
Hakuna.